Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana, upo na mie Miss Kidzee na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update inayohusiana na mwanamama ama mwanadada Mange Kimambi, ambaye mwanadada huyu tunajua ana vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuwafanya watu wakasirishwe sana, hasa pale tu anaposikia jambo basi yeye hawezi kulifumbia macho, na mwisho wa siku anaweza kuliweka katika Insta yake, aweza kuandika baadhi ya matusi mbalimbali kama alivyoandika matusi ambayo yanamhusisha mwanadada Diva the Boss. Lakini pia kwa sasa hivi tunajua kwamba mwanadada Diva the Boss yupo WCB, ni moja kati ya wafanyakazi wa WCB. Lakini tukumbuke kwamba mwanadada Diva aliwahi kugombanaga na Diamond, hivyo mwisho wa siku tukaona ugomvi ule bwana hauja nani tena, lakini mwisho wa siku tumeona wawili hawa sasa hivi wamepatana. Lakini pia Diva yupo katika kazi na bosi wake Diamond, yupo WCB pale, ni mfanyakazi wa lebo ya WCB. Hivyo basi mwanadada Mange baada ya kusikia hivyo, yeye kama yeye aliweza kuongea mambo mengi sana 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 sana, lakini katika ukurasa wake wa Insta nataka nikuambie vitu ambavyo ameweza kuviandika hapa katika ukurasa wake wa Insta. Baadhi ya vitu kaandika mambo mengi tu, lakini mimi nitakupa baadhi kutokana na muda hauruhusu, lakini pia mambo ni mengi. Lakini tukumbuke kwamba mwanadada huyo Mange Kimambi aliandika ya kwamba basi kumbe hata mimi tunaweza tukasameheana tukafanya kazi pamoja. Kisha akaendelea kusema kwamba sasa mimi niwe brand manager wako, niko brand ukae kistar na lifestyle ya kistar, ila chonde chonde unipokee kama ulivyompokea Diva, usije kunichamba kama ulivyomchamba Wastara. Kisha akaandika hivi, kama ulivyomstahi kigeugeu ama kigegula mwenzako Diva, na mimi hivyo hivyo. Hayo ndo maneno ambayo aliandika mwanadada aliweza kuandika mwanadada Mange Kimambi ya kwamba yeye pia anadhani wanaweza wakasameheana na Diamond, lakini mwisho wa siku na yeye pia ampatie kazi na yeye pia aweze kufanya kazi na Diamond, lakini yeye kama akipatiwa kazi awe brand manager wa Diamond. Hayo ni maneno ya kashfa ya mwanadada Diva kuweza kumkasirisha Diamond, lakini pia kuweza kumkasirisha mwanadada Diva the Boss. Lakini pia tukumbuke kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache. Mwanadada huyu tunajua ni mtu mwenye mambo mengi sana sana sana. Mange Kimambi ni mtu ambaye anapenda kuchokoa chokoa vitu, kuchokoa vitu, lakini pia ni mwanadada ambaye anapenda ugomvi ugomvi sana. Tunaona kitu ambacho anakihitaji hapo ni kujibiwa vibaya, ila mpaka sasa hivi sio Diva wala si Diamond, hakuna hata alomjibu, bali anazidi kujiongelesha ongelesha maneno mengi mengi. Kiufupi ni kwamba hakupenda kile kitu kilichotokea juzi ya kwamba Diva na Diamond kuelewana, lakini mwisho wa siku kuwa wote wanafanya kazi pamoja, Diva akiwa anafanya kazi katika lebo ya WCB, lakini pia akimsupport vizuri Diamond, lakini pia akiwa kama bosi wake. Kitu hicho Diva, kitu hicho mwanamama Mange hakukifurahishwa kabisa, na ndio maana aliamua kuandika katika ukurasa wake wa Insta vitu kama hivyo. Una maoni gani? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana, upo na mie Miss Kidzee na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update inayohusiana na mwanamama ama mwanadada Mange Kimambi, ambaye mwanadada huyu tunajua ana vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuwafanya watu wakasirishwe sana, hasa pale tu anaposikia jambo basi yeye hawezi kulifumbia macho, na mwisho wa siku anaweza kuliweka katika Insta yake, aweza kuandika baadhi ya matusi mbalimbali kama alivyoandika matusi ambayo yanamhusisha mwanadada Diva the Boss. Lakini pia kwa sasa hivi tunajua kwamba mwanadada Diva the Boss yupo WCB, ni moja kati ya wafanyakazi wa WCB. Lakini tukumbuke kwamba Mwanadada Diva aliwahi kugombanaga na Diamond, hivyo mwisho wa siku tukaona ugomvi ule bwana hauja nani tena, lakini mwisho wa siku tumeona wawili hawa sasa hivi wamepatana, lakini pia Diva yupo katika kazi na bosi wake Diamond, yupo WCB pale, ni mfanyakazi wa lebo ya WCB. Hivyo basi mwanadada Mange baada ya kusikia hivyo, yeye kama yeye aliweza kuongea mambo mengi sana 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 sana, lakini katika ukurasa wake wa Insta nataka nikuambie vitu ambavyo ameweza kuviandika hapa katika ukurasa wake wa Insta. Baadhi ya vitu kaandika mambo mengi tu, lakini mimi nitakupa baadhi kutokana na muda hauruhusu, lakini pia mambo ni mengi. Lakini tukumbuke kwamba mwanadada huyo Mange Kimambi aliandika ya kwamba basi kumbe hata mimi tunaweza tukasameheana tukafanya kazi pamoja. Kisha akaendelea kusema kwamba sasa mimi niwe brand manager wako, nikubrandi ukae kistar na lifestyle ya kistar, ila chonde chonde unipokee kama ulivyompokea Diva, usije kunichamba kama ulivyomchamba Wastara. Kisha akaandika hivi, kama ulivyomstahi kigeugeu ama kigegula mwenzako Diva, na mimi hivyo hivyo. Hayo ndo maneno ambayo aliandika mwanadada aliweza kuandika mwanadada Mange Kimambi ya kwamba yeye pia anadhani wanaweza wakasameheana na Diamond, lakini mwisho wa siku na yeye pia ampatie kazi na yeye pia aweze kufanya kazi na Diamond, lakini yeye kama akipatiwa kazi awe brand manager Diamond. Hayo ni maneno ya kashfa ya mwanadada Diva kuweza kumkasirisha Diamond, lakini pia kuweza kumkasirisha mwanadada Diva the Boss. Lakini pia tukumbuke kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache. Mwanadada huyu tunajua ni mtu mwenye mambo mengi sana sana sana. Mange Kimambi ni mtu ambaye anapenda kuchokoa chokoa vitu, kuchokoa vitu, lakini pia ni mwanadada ambaye anapenda ugomvi ugomvi sana. Tunaona kitu ambacho anakihitaji hapo ni kujibiwa vibaya, ila mpaka sasa hivi sio Diva wala si Diamond, hakuna hata alomjibu, bali anazidi kujiongelesha ongelesha maneno mengi mengi. Kiufupi ni kwamba hakupenda kile kitu kilichotokea juzi ya kwamba Diva na Diamond kuelewana, lakini mwisho wa siku kuwa wote wanafanya kazi pamoja, Diva akiwa anafanya kazi katika lebo ya WCB, lakini pia akimsupport vizuri Diamond, lakini pia akiwa kama bosi wake. Kitu hicho Diva, kitu hicho mwanamama Mange hakukifurahishwa kabisa, na ndio maana aliamua kuandika katika ukurasa wake wa Insta vitu kama hivyo. Una maoni gani? Dondosha comment, lakini pia usisahau.